Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, tunaendelea pale tulipoishia katika udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Lakini kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa, kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, mambo ya iva uwekezaji viwanda 100 Kigamboni. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 180 za jenga sekondari 245 za kata. Habari ni katika ukurasa wa pili. Bandari ya Bukoba kuboreshwa kuhimili ushindani, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Watanzania wote waondoka Ukraine, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika MBOWE RC RPC Iringa wateta amani utulivu, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika watatu mbaroni vipande 25 meno ya tembo da, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwananchi lenyewe Alhamisi ya leo, habari iliyopewa kipaumbele suluhisho bei mafuta ni gesi. Tayari Rais Samia ameonya kuhusu kupanda kwa mafuta na bidhaa nyingine, lakini wadau waeleza nini kifanyike kukabiliana na ongezeko hilo, hata kushuka kwa mfumuko wa bei unaotishia kwa sasa. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, na hapa mambo mbalimbali yameonyeshwa kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kupambana na changamoto hiyo. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika hisia tofauti mabadiliko ya baraza la mawaziri Zanzibar, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Vigogo serikalini watajwa kikwazo vita ya rushwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika korti ya kubali hoja ya Kibatala, video ya ushahidi yakataliwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka hii ni kesi ya mke wa bilionea Msuya. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, MBOWE uso kwa uso na RC RPC Iringa, mazungumzo yao yahusu walioyateta na Rais Samia kuhusu haki. Makomando wa MBOWE nao wanogesha kongamano la wanawake, watambulishwa na wake zao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika ngariba 20 wasalimisha zana za kazi Simanjiro, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaahidi ushirikiano vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 4. Majira limeandika kesi ya mke wa bilionea, mahakama ya kataa video, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Marekani yakataa kutuma ndege za kijeshi Ukraine, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaishukuru WHO kuboresha sekta ya afya, habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele, mpango kabambe wenye tija kwa wafugaji waja, mageuzi makubwa sekta ya elimu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza mikopo elimu ya juu kutoka bilioni 464 mwaka 2020 2021 hadi shilingi bilioni 570 mwaka 2021 2022. Ameondoa tozo ya asilimia 6 ya thamani ya fedha katika mikopo hiyo na kuondoa tozo ya asilimia 10 kama adhabu ya kucheleweshwa fedha hizo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. 150,000 idadi ya madarasa ya shule za sekondari yaliyojengwa nchi nzima kupitia fedha za Uviko 19. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yafichua mafanikio vita ya dawa za kulevya nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi atoa somo kwa wahariri, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Majaliwa ahidi fursa tele kwa wafanyabiashara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri, hakuna mgonjwa wa homa ya manjano nchini, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mahakama yakataa kupokea video kesi ya mke wa bilionea Msuya, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika ziara za Rais Samia Museveni zaleta neema TPA, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi leo, habari iliyopewa kipaumbele, MBOWE akoleza wimbo wa siasa za kiungwana, ateta na RC na kuafikiana, asema walichoteta na Samia Suluhu kiheshimiwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika TANESCO kuja na mfumo mpya uuzaji umeme luku, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Udanganyifu wa mitihani kupatiwa dawa ya kudumu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo, hatua zaanza rasmi kukabiliana viwavi jeshi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Waeleza athari uchumi vita Russia na Ukraine, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Korti yakataa video mauaji dada wa bilionea Msuya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania waliokwama nchini Ukraine waondoka salama, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, gazeti Nipashe limeandika Modric mtaka Mbappe Madrid, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Simba yaongeza makali, habari ni katika ukurasa wa 24. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, Majaliwa kukutana na Malaigwanan, ni wazee wa kimila kabila la Wamasai kujadili suala la ongezeko la watu Ngorongoro. Tayari baadhi ya wananchi waliopo hifadhini wameshaanza kujisajili kupatiwa maeneo nje ya hifadhi. Avutiwa ujenzi soko la Machinga Dodoma. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika mwaka mmoja Rais Samia madarakani, mageuzi makubwa sekta ya elimu. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika ukurasa wa 5. Hakuna mwanafunzi wa Tanzania aliyebaki Ukraine, Balozi Mulamula, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Wanawake wakumbushwa kuhamasisha waume zao kupima VVU, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Kifaru kasema Yanga bingwa, amtaja Manara, afunguka ishu ya kuuza mechi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika msimamo top 6 ligi kuu, lakini pia utabiri wa Tobias Kifaru katika ubingwa 2021 2022. Gazeti Mwanaspoti limeandika Banda sasa mtaona, awatoa hofu mashabiki Simba, gusia maamuzi yake. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Berkane, mchezo utakaopigwa Jumapili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele awavutia Wakongo Jangwani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kagere Manula kuibeba Msimbazi, kata kata Man United. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Norwich vs Chelsea ni EPL leo Alhamisi saa 4:30 usiku, huku gazeti hili pia likiandika Europa League leo Alhamisi, Barcelona vs Galatasaray, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Camp Nou. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo pia gazeti Sport Extra katakiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, bosi Simba akiri Yanga ya Mayele hatari, asema kasi yao inatishia kubeba ubingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club dakika 180 za kafu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rasmi Chama achi wa msala Simba. Simba tunawapiga Waarabu, kina Kisinda kutua daa leo mchana. Shua Boy aondolewa Yanga. Undani wa taarifa hiyo pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Lakini pia gazeti hili limeandika Master 10 Yanga Wampa Nabi nguvu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba hapa, ni Sevilla vs West Ham United saa 2 na dakika 45 usiku. Manchester United vs Tottenham ni Jumamosi saa 2:30 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Sport Extra linakamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Alhamisi ya tarehe 10 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.